Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambayo imepita. Tumekuwa na wiki nzuri. Tulikuwa na mkesha wa wasichana. It was very powerful. We saw God. Amen. Jesus girls, oh yeah. Aha. Wasichana wenye nguvu, oh yeah. Piga hicho kigelegele, piga, piga, piga. Kwa sababu ya hicho kigelegele, very soon watakuimbia kale kawimbo kale, kale kawimbo kale, kale kawimbo kale, kale kawimbo kanaimbaga
Yes. Ndio. My God.
anameremeta,
Anamelemeta.
bibi harusi anameremeta.
Anamelemeta.
Na wasichana bado mmekaa na tunawaimbia kaka wimbo.
Jesus.
Wanameremeta,
Wanamelemeta.
wanameremeta,
Wanamelemeta.
mabibi harusi wanameremeta, mabibi harusi wanawaka waka,
Wanamelemeta. Wanawakawaka.
mabibi harusi wanameremeta,
Wanamelemeta.
wanameremeta.
Wanamelemeta.
Haya, mkae chini. Sasa tunaomba Mr. and Mrs. Sokoine, kwa sababu wao ni wakongwe wetu kwa leo, waje wakae hapa.
Jesus.
Wanameremeta,
Wanamelemeta.
wanamereme,
Wanamelemeta.
Sokoine anameremeta,
Anamelemeta.
Barbina anameremeta,
Anamelemeta.
wanameremeta,
Anamelemeta.
wanameremeta,
Anamelemeta.
Sokoine anameremeta, na mke wake anameremeta.
Anamelemeta.
Ehe, sasa Sokoine, hebu angalia angalia kwanza mazingira kabla malkia hajakaa.
Anamelemeta.
Ehe, sogeza sogeza kiti vizuri, hakikisha malkia anakaa vizuri. Akisha kaa sasa ndio wewe unaweza kukaa. Ehe, safi. Msaidie akae, shika shika kapochi. Ehe, safi sana. Safi kabisa. Aha, na wewe sasa unaweza ukaketi. Wanapendeza jamani, sio?
Amen.
Wanavutia jamani, sio? Tuwapigie makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Sawa, sasa wiki zilizopita tumewananga wa baba we, tumewasema. Sasa leo nataka tuwapumzishe. Hapa tuna jiko au microwave. Hii inawakilisha jiko, Bwana asifiwe, au moto. Mnajua Pastor Rose is a teacher. Aha. So most of the time when I teach, wakati mwingine napenda kutumia mifano ili usisahau. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni microwave, lakini tutaitumia kama jiko leo. Sawa sawa? Huu ni mwiko, lakini tutautumia kama kile kimashine kinachanganyaga keki, vifaa ukiwa unapika keki, si ndio? Tumekikosa leo, kwa hiyo tunatumia hii. Hii ni sufuria au ni bakuli la kuchanganyia mchanganyiko wetu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kusema Pastor Rose, kwani leo umeamkaje? Nimeamkia upande wa kulia.
Oh yes.
Ehe. Na hapa tuna, hii ni kitu gani jamani? Hii ni nini? Hii ni kitu gani? Hii ni kitu gani? Ah, mnaongea kama watu waliokata roho. Hii ni kitu gani? Ehe, sema tena kwa sauti.
Keki.
Sema tena kwa sauti.
Keki mama.
Sawa. Hii ni kitu gani? Hii ni nini? Kuna watu mnaongea kama mjakula mayai tangu mzaliwe jamani. Ongeeni kwa sauti mnitie moyo. Hii ni kitu gani? Aha, hiyo ni sukari. Na hii ni kitu gani? Very good. Hii ni kitu gani? Vanilla. Wanaume wanaangalia wanasema, Pastor, kwani hivyo ni vitu gani umeweka hapo mbele? Hii ni kitu gani? Wanawake, sema kwa sauti, hii ni kitu gani? Hii ni kitu gani? Na hapa tuna nini? Na hapa tuna kitu gani? Haya, fungua Bible. Leo lazima nikimaliza mahubiri mniletee sadaka.
I'm kidding. Bwana asifiwe sana. Leo nataka tujifunze kwa habari ya nguvu ya makubaliano katika kudumisha ndoa. Kuna watu najua hapa mko single, lakini kwa jina la Yesu mtaolewa na mtaingia kwenye ndoa. Na wale wanaume kwa jina la Yesu mtaoa na mtaingia kwenye ndoa. Wale watu ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, mafundisho haya yatakusaidia kujua zile basics na yatakusaidia kukuandaa kwa ajili ya ndoa yako. Na wale ambao tayari mko kwenye ndoa, ninaamini kabisa leo utapata kitu cha kukusaidia na kitu cha kukuwezesha kuendelea kudumu na kukaa kwenye ndoa yako. So leo nataka tujifunze nguvu ya makubaliano katika kudumisha ndoa. Nguvu ya makubaliano katika kudumisha ndoa. Kama ambavyo nimesema, for some times now tumekuwa tukizungumza na kina baba na tumekuwa tukiwaambia mambo mbalimbali ambayo naamini yaliwafaa na yaliwasaidia. Lakini leo natamani tuwapumzishe wakati kitabu chao naendelea kukiandika na kukimalizia, kwa sababu zile points sijazimaliza kuwafundisha zote na hatuwezi kuwa na muda wa kumaliza zote, lakini nitaweka kwenye kitabu. Lakini leo tuwapumzishe kina baba, na leo nataka tuzungumze mambo ambayo yanatuhusu wote tulioko kwenye ndoa ama wote tutakaoingia kwenye ndoa, iwe ni wanaume au ni wanawake. Kitabu cha Amos sura ile ya 3 na mstari wa 3. Amos sura ya 3 na mstari wa 3. Kama kuna mtu anaweza kuniwekea pale Amos sura ya 3 na mstari wa 3 SUV. Utaniwekea SUV, utaniwekea tafsiri ya neno, utaniwekea New Living Translation na utaniwekea ERV. Amos sura ya 3. Wote tusome kwa pamoja. Watu wawili, aha, twende. Je, soma kwa sauti. Aha. Watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Amos anauliza swali, anasema hivi, inawezekana watu wawili wakatembea pamoja au wakaenda pamoja isipokuwa wamepatana? Twende tusome kwenye tafsiri ya neno, tuwekee tafsiri ya NEN, tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno, tafsiri ya neno. Changamka kwenye prompter. Changamka, changamka, hatuna muda. Anasemaje pale? Tusome 1 2 3 go. Kwa sauti. Aha. Watu wawili hutembea pamoja wasipokubaliana kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende kwenye New Living Translation. New Living Translation, Amos sura ya 3 na mstari wa 3, New Living Translation. Aha, anasemaje? Can two people walk together without agreeing on the direction? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja na kwenda pamoja wasipokubaliana direction ya huko wanakoelekea? Wasipokubaliana kule ambako wanaelekea. Twende tusome ERV, ERV translation. ERV translation. Changamka, changamka mtumishi wa Mungu hapo juu. ERV translation. Anasema hivi, two people will not walk together unless they have agreed to do so. Kwa hiyo Amos anauliza swali, je, watu wawili wanaweza kwenda pamoja? Watu wawili wanaweza kutembea pamoja? Watu wawili wanaweza kuanza safari pamoja wasipokubaliana? Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ERV anasema two people will not walk together unless they have agreed to do so. Wote tunajua kwamba ndoa ya Kikristo ina watu wangapi jamani? Ina watu wangapi? Ndoa ya Kikristo ina watu wangapi? Mungu alipoumba kwenye bustani aliumba watu wangapi? Ile ndoa ya kwanza na familia ya kwanza ilianza na watu wangapi? Aha. So the will of God is Adam and Eve, not Adam and Eve and Jane and Deborah. Mpango wa Mungu ni Adamu awe na Eva, sio Adamu awe na Eva, awe na Jeni, awe na Halima, awe na, you can put any name you want. Kwa hiyo anapozungumza na anaposema je, watu wawili wanaweza kwenda pamoja wasipokubaliana, manake anazungumza pia katika context ya ndoa. Ili ndoa yako iweze kudumu na ili muweze kwenda pamoja na ili muweze kufanikiwa, lazima kuwe na kitu cha makubaliano.
Lazima kuwe na kitu cha agreement. Ili ndoa yenu iweze kudumu, lazima nyewe wawili, number 1, mkubaliane kwamba tunapendana. Number 2, mkubaliane kwamba tunataka kukaa kwenye hii ndoa. Namba 3, mkubaliane kwamba tunataka kuishi pamoja na kulea watoto wetu pamoja. Alafu mtafanya makubaliano yanayohusu fedha, mtafanya makubaliano yanayohusu imani, mtafanya makubaliano yanayohusu miradi mnayofanya. Yaani ndoa inaongozwa ama inashikiliwa na nguzo inaitwa makubaliano. Kwa sababu maisha ya watu wawili walioamua kuishi ndani ya ndoa ni maisha ambayo yamejaa makubaliano. Mkishaanza kuishi wawili, it is no longer you, it is now us. It is no longer about you, it is about us. Maamuzi yoyote utakayoyafanya, no matter how small they are, yatawaafect wote wawili. Na yataaffect hata watoto pia mtakaozaa. Kwa kukisha kuwa na kitu cha ndoa, kukisha kuwa na muunganiko wa watu wawili, hakuna tena maisha yako. Huna maisha yako, huna. Kama unataka kuwa na maisha yako, usiingie kwenye ndoa. Kama unataka kuishi unavyotaka, usiingie kwenye ndoa. Kama unataka uende unavyotaka na hakuna mtu mwingine asikuulize umeenda wapi, umelala wapi, kwa nini umevaa hiyo shati, usiingie kwenye ndoa. Kuna nguo siwezi kuvaa hata kama nazipenda kwa sababu apostle hataki. Kama unataka maisha ya peke yako, kama hutaki kuulizwa uko wapi, kama hutaki kuulizwa huyo aliyepiga ni nani, usiingie kwenye ndoa. Kwa sababu lazima tukuulize. Lazima tukuulize. Kama hutaki kuulizwa umekula wapi, usiingie kwenye ndoa. Kama bado una simu yako, usiingie kwenye ndoa. Hakuna simu yako, ni simu yetu. Ni yetu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ndoa, watu wa Mungu, ili muweze kudumu, lazima nguzo inaitwa agreement. Lazima nguzo inaitwa makubaliano iwepo. Na iwe ni kati ya nguzo muhimu zilizojenga na zinazoshikilia nyumba yenu na ndoa yenu. Kama hakuna makubaliano, hamwezi kwenda. Kama hakuna kukubaliana, hamwezi kudumu, hamwezi. Hamwezi. Makubaliano ni kitu gani? What is agreement? Makubaliano ni kitu gani? Number 1, makubaliano ni kuweka patano kwa lengo moja au kufikia lengo lililo sawa. Makubaliano ni kuweka patano kulifikia lengo moja au kulifikia lengo lililo sawa. Yaani ni sawa hilo lengo kwako na ni sawa kwa mwenzio. Kwa tunaposema tumekubaliana, manake tumeweka patano ya kufikia lengo moja au kulitimiza lengo moja. Number 2, makubaliano ni kuwa na kauli moja. Makubaliano ni kuwa na kauli moja. Number 3, makubaliano ni kufanya maridhiano. Number 1, makubaliano ni kuweka patano. Number 2, makubaliano ni kuwa na kauli moja. Number 3, makubaliano ni kufanya maridhiano. Number 4, makubaliano ni kufikia mwafaka mmoja. Na number 5, makubaliano ni kukubaliana to obey the same rules, kutii sheria moja. Number 1, makubaliano ni kuweka patano kwa ajili ya kutimiza lengo moja mlokubaliana. Number 2, makubaliano ni kuwa na kauli moja. Number 3, makubaliano ni kufanya maridhiano. Number 4, makubaliano ni kufikia mwafaka mmoja. Na number 5, makubaliano ni utii wa same rules. Hallelujah. Sasa eneo la makubaliano ni eneo lenye nguvu kiasi kwamba kama hamna makubaliano, uhai au mauti ya ndoa yako Inaamuliwa na makubaliano yenu, inaamuliwa na eneo la makubaliano. Eneo la makubaliano ni eneo nyeti na eneo lenye nguvu kiasi kwamba makubaliano yanaweza kuamua kama ndoa yako itadumu au haitadumu. Ndoa nyingi ambazo zimevunjika leo ni kwa sababu wanandoa wenyewe walishindwa tu kukubaliana kwenye vitu fulani fulani. Walishindwa kufikia mwafaka. Walishindwa kufikia au kufanya maridhiano. Walishindwa kupatana kwenye vitu fulani. Kwa hiyo eneo la makubaliano ni eneo nyeti sana ambalo kama lisipokuwa handled vizuri linaweza kabisa kuamua uhai au mauti ya ndoa yenu. Uwezo wenu wa kukubaliana au kutokukubaliana utaamua kama ndoa yenu inadumu au ndoa yenu inavunjika. Kukubaliana kwenye maeneo mbalimbali, kukubaliana kwenye malezi ya watoto, kukubaliana kwenye matumizi ya fedha, kukubaliana kwenye tendo la ndoa, kukubaliana kwenye eneo la imani. Kama eneo la makubaliano likipigwa, eneo la mapatano likipigwa, eneo la maridhiano likipigwa, uhai wa ndoa yenu unapigwa. Mauti inaweza ikaingia kwenye ndoa yenu kama eneo la makubaliano halijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kama unanielewa. Sasa shetani akitaka kuvuruga wanandoa, anachofanya cha kwanza na kirahisi kabisa, anapiga eneo la makubaliano. Watu wanaokubaliana au watu wanaoishi kwenye mapatano ni watu ambao hawajagawanyika. Ni watu wenye kauli moja. Ni watu ambao la mume wangu ni la kwangu na la kwangu ni la mume wangu. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga ndoa, eneo la kwanza analopiga ni eneo la agreement. Eneo la kwanza analopiga ni eneo la makubaliano, na atakachofanya ataleta mgawanyiko, kwa sababu kinyume cha makubaliano ni kutokukubaliana, ni kugawanyika. Huyu anasema A, huyu anasema B. Huyu anasema kusini, huyu anasema kaskazini. Huyu anasema inawezekana, huyu anasema haiwezekani. Huyu anasema tunajenga, huyu anasema hatujengi. Huyu anasema ndoa ni mke mmoja na mume mmoja, huyu anasema mke mmoja, kwani ni mama yako huyo? Huyu anasema watoto wawili, huyu anasema watoto wawili hawanitoshi, kama wewe uzai na za nje. Eneo la makubaliano. Kwa hiyo shetani akitaka kuipiga ndoa yako, akitaka kuvuruga familia yako, eneo la kwanza analopiga ni uwezo wenu wa kukubaliana. Eneo la kwanza analogusa ni uwezo wenu wa kuwa na agreement. Na anachofanya sasa, anawagawa. Shetani anatumia sana ile principle tunaiita divide and rule. In order for him to be able to rule your house, he will divide you. Atawakata katikati. Huyu ana ya kwake na huyu ana ya kwake. Huyu anawaza ya kwake na huyu anawaza. Hakuna makubaliano, hakuna agreement. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaijua nguvu ya makubaliano. Na anajua nyumba ambayo watu wawili wamekubaliana na wameshikana haiwezi kuvunjika. Na ndio maana hata Biblia inasema kamba iliyoshikanishwa mara tatu haikatiki kirahisi. Kushikanishwa mara tatu manake ni mume, mke pamoja na Mungu. Hiyo ni kamba ya nyuzi tatu, ikishikanishwa pamoja namna hii huwezi kuwavunja, huwezi kuvunja hiyo nyumba. Kwa hiyo shetani akitaka kuvuruga familia, anachofanya ni hiyo kamba ya nyuzi tatu, anatenga zile nyuzi. Nyuzi ya kwanza anatupa huku, nyuzi nyingine anatupa huku, na Mungu anamtoa hapo katikati. Lakini ili msivunjike, lazima hizo kamba za nyuzi tatu ziungane pamoja. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 11 mstari wa 17. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 17. Biblia inasema Yesu akajua mawazo yao, naye akawaambia, kila ufalme ukigawanyika dhidi yake wenyewe huangamia, nayo nyumba iliyogawanyika dhidi yake yenyewe itaanguka. Nyumba ikigawanyika haiwezi kusimama.
Ndoa ikigawanyika haiwezi kusimama, haiwezi. Ukiona mmefika mahali baba anasema hiki, mama anasema hiki. Baba anasema huyu ni mama yangu, amenizaa, amenilea. Mama anasema ni sawa, ni mama yako, lakini hii ni ndoa yetu, hii ni familia yetu. Mama hawezi kuwa na nguvu ya maamuzi ndani ya nyumba yetu. Mwanaume haoni, hamwezi kukaa. Hamwezi. Biblia inasema nyumba ikigawanyika, nyumba ikigawanyika, nyumba ikigawanyika haiwezi kudumu. Nyumba iliyogawanyika maana ni nyumba ambayo watu wawili hawana agreement, hawana patano, hawana maridhiano. Kila mtu anafanya maamuzi yake, kila mtu anaenda anavyotaka, kila mtu ana marafiki anaotaka, kila mtu anasafiri anavyotaka, kila mtu analala nje anavyotaka, kila mtu anakula anakotaka. Kukiwa na mgawanyiko hamwezi kukaa, hamwezi. Hamwezi. Na mara nyingi shetani huwa anaanza kuwagawanya ndani. Ukiona mtu amefika mahali ameondoka nyumbani kwake. Tulikuwa tuna handle kesi ya mtu mmoja wiki iliyopita. Ameondoka nyumbani kwake, huu ni mwaka. Na tulifungisha ndoa yake hapa. Mwaka mzima ameondoka nyumbani kwake. It was a difficult case. Lakini kabla ya kuondoka nyumbani, aliondoka chumbani. Wakawa wanalala different rooms. What God has joined together, let no room put asunder. Alichokiunganisha Mungu, vyumba visitenganishe, vitanda visitenganishe. Ndio maana hata kanisani tunataka mkae hapo wawili, viti visiwatenganishe, stay together. Alichokiunganisha Mungu, mama mkwe asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu, baba mkwe asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu, marafiki wasikitenganishe. Manake hakuna mtu mwingine anatakiwa kuwa na nguvu ya maamuzi kwako kuliko mke wako, kuliko mume wako. Ukishaoa, ukishaolewa. Baba yangu anaweza akanipigia simu leo akasema, Rose, natamani kweli mje Moshi sikukuu. Na siwezi tu kuamua kufika Christmas nibebe watoto na mabegi niende. Siwezi. Nitamwambia baba, mpigie apostle. Ongea na apostle. Juzi mzee Mushi alikuwa hapa. Akawa anasema sasa jamani, akaniambia sasa Rose, hatujakutana kule kijijini na ndugu zako hatujakutana hivi na hivi. Nikamwambia baba, mimi sina shida. Ongea na mzee. Lakini mwingine unaweza ukaamka tu kabeba mabegi ukaenda. Kwani kuna haja gani ya mzee Mushi kumwambia apostle? Kwani mimi sina nauli ya kunipeleka Moshi? Mimi sijui njia ya Moshi ilipo. Sipajui airport. Sijui mabasi yalipo. Mabegi siwezi kupaki. Lakini kwa nini lazima aongee na apostle kwanza? Kwa sababu nimeijua siri iliyoko katika nguvu ya makubaliano. Kuna kina mama mko hapo, unaweza ukaamka tu asubuhi unaenda kwenu. Unaamka tu asubuhi kwenu kwa sababu ni hapa hapa Dar es Salaam, na wewe na mume wako mnaishi hapa hapa Dar es Salaam. Unaamka tu asubuhi unaenda. Listen, I got married to my husband. My father had a house here in Dar es Salaam. Kutoka nyumbani kwangu tulikuwa tunaishi Sinza. Baba alikuwa anaishi Kilango. Nilikaa miaka miwili sijawahi kwenda nyumbani. Na sio kwamba apostle alikuwa ananizuia. Na sio kwamba nilikuwa siwezi kwenda nyumbani. Lakini sio utaratibu wa neno la Mungu. Sio utaratibu. Na hata nilikuwa nikitaka kwenda lazima niombe ruhusa. Sio natoa taarifa. Naomba ruhusa. Kuna wanawake nyie mnatoaga taarifa. Oya, mimi nina kitchen party leo. Sio unaomba ruhusa. Unatoa taarifa. Na huyo mwanaume anaona kama unamtreat kama kinyago tu, anakuangalia tu. Biblia inasema nyumba iliyogawanyika ikigawanyika inaanguka. Inaanguka. Mkianza tu kutawanyika, mkianza kuto kukubaliana, mjue mmeanza kufanya nini? Kuanguka. Na Biblia inatuonyesha umuhimu wa makubaliano na umuhimu wa kuwa wawili. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 4 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Mwambie jirani yako ni afadhali kuwa wawili. Kama umekaa jirani na mke wako mwambie ni afadhali tuwe tu hivi hivi wawili. Aha. Anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Anasema kwa sababu wawili watapata tuzo La kazi yao. Mstari wa 10. Ikijatokea mmoja akaanguka, nasoma kwenye BHN. Anasema ikitokea mmoja akaanguka, huyo mwenzake atamuinua. Lakini ole wake yeye aliye peke yake akianguka, huyo hatakuwa na mtu wa kumuinua. Sasa shetani anachofanya, namba 1 ni kuwafanya kila mmoja asione ukweli wa andiko hili. Kila mmoja asione kwamba ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Kila mmoja aone nina kazi yangu, nina gari yangu, nina mshahara wangu, I can handle myself. Mtu mmoja alikuja kwangu ananiambia, "Pastor, nina kazi nzuri, nina gari, nina maisha, nina hela, I can take care of myself and I can raise my children." Nikamwambia, sikiliza, wakati Mungu anamleta huyu mwanaume na wakati Mungu analeta hao watoto, alikuwa anajua una kazi, alikuwa anajua una hela, alikuwa anajua unaweza kujitunza mwenyewe, lakini bado akakuletea mume kwa sababu you need this man. You need him. You need him. Shetani anachofanya ni kutufanya tusione ukweli na umuhimu wa andiko hili. Kila mmoja aone anaweza bila mwenzie, na kila mmoja asione umuhimu wa kushirikiana na kukubaliana na mwenzake. Na shetani anapotaka kuwashinda wanandoa au anapotaka kuharibu familia ili aweze kuwatawala kwa urahisi, nimekwambia anatumia ile method inaitwa divide and rule. Na ndio maana Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12, Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12 anasema mtu akiwa peke yake aweza kushindwa na adui, lakini wakiwa wawili watamkabili na kumshinda. Shetani anajua mkiwa wawili mnaweza kumshinda. Ndivyo Biblia inavyosema. Mtu mmoja akiwa peke yake anaweza kushindwa na adui, lakini wakiwa wawili wanaweza kumkabili na kumshinda. Okay, nitakuonyesha kitu. Biblia inasema vaeni silaha zote. Fungua Waefeso sura ile ya 6. Chap chap. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye hilo andiko. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Nafikiri ni mstari wa 12. Anasema vaeni silaha. Aha. Mstari wa 12. Anasema hivi, tuangalie pale wote. Maana vita vyetu si vita kati ya binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi la ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Twende mstari unaofuata. Kwa sababu hiyo, aha, angalia pale. Anasema vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Endelea. Anasema basi kaeni tayari, ukweli uwe kama mkanda kiunoni. Kwa hiyo silaha ya kwanza ya vita anayosema, manake sisi kama Wakristo tunajua kwamba tuko kwenye battlefield, tuko kwenye uwanja wa mapambano 24 hours kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kuna uniform za vita ambazo lazima uvae. Kwenye uniform yako ya kivita kama Mkristo lazima uvae kitu kinaitwa mkanda. Huu mkanda Biblia inasema ni ukweli. Unapokuwa mkweli, hiyo ni silaha ya vita. Anasema, hebu nipe SUV, mstari wa 14, SUV. SUV. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Sawa sawa. Alafu anasema na kuvaa diria haki wapi? Endelea. Na kufungiwa miguuni utayari wapi? Wapi? Utayari tu upatao kwa injili ya imani. Namba 1 amesema mkanda. Namba 2 amesema diria haki wapi? Namba 3 amesema utayari wapi? Alafu zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Ngao inabebewaga wapi? Mbele, mkononi. Sawa sawa? Ehe. Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule yenye moto ya yule mwovu. Ehe, twende. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo ni nini? Helmet. Kichwani. Kichwani. Sawa? Na upanga wa Roho. Upanga tunashika wapi? Ehe. Ambao ni neno la Mungu. Twende. Na kwa sala zote na mambo. Okay. Sasa ukisoma hizo silaha, kuna silaha ya kulinda kichwa, Naomba mniangalie kwa makini. Kuna silaha ya kulinda kichwa inaitwa nini? Chapeo. Kuna silaha ya kulinda ile mikuki au zile risasi adui anazotupa zisikupige inaitwa nini? Ngao. Kuna silaha ya kukata kichwa cha adui inaitwa nini? Kuna silaha ya kulinda kifua inaitwa nini? Dirii. Kuna huku kwenye miguu lazima uvae buti, zinaitwa utayari wa Injili. Kwa hiyo tuna silaha za kulinda kichwa, tuna silaha za kulinda kifua na eneo la mbele ambalo ni dirii ya haki, kifua na ngao. Tuna upanga wa kumkata adui, tuna chapeo ya wokovu kichwani, na tuna vingine vinalinda miguu. Lakini katika silaha zote tulizosoma hakuna silaha inayolinda mgongo. Hakuna mahali amesema mvae na kitu fulani mgongoni. Are we together? Biblia imesema tuvae kichwani, tuvae miguuni, tuvae kifuani, tufunge mkanda, tushike ngao, tushike upanga. Vyote vinalinda wapi? Hakuna hata kimoja kinacholinda wapi? Kwa nini? Kwa sababu nyuma yako kuna mwenzio, nyuma yako kuna mke wako, nyuma yako kuna mme wako. Kwa hiyo chochote kitakachokuja huku nyuma atapambana nacho yeye, kwa sababu she or he is protecting you from the back. Simama Mr. and Mrs. Maisha ya ndoa yako hivi, geuka hivi baba. Na wewe geuka kule. Maisha ya ndoa yako hivi. Tunaelewana? Huku kuna chapeo kichwani, kuna ile ya kifua, kuna mkanda, kuna upanga, kuna ngao. Vyote vinalinda wapi? Vyote vinalinda wapi? Lakini hakuna silaha inayolinda mgongo wa huyu baba. Silaha yake ni huyu mama hapa. Aha. Kwa hiyo maadui wote wanaokuja from this side, maadui wote wanaokuja from this side trying to attack the back of this man, it is this woman who is going to handle those enemies. Na mara nyingi maadui wanaokuja kwa nyuma, kwa mgongoni, ni wale ambao wanajifanyaga ni marafiki, ni wale ambao ni wema. They are coming from your back. Umewahi kusikia ule msemo unasema anakupaka mafuta mgongoni kwa mgongo wa nini? Aha. Umewahi kusikia ule msemo mwingine unasema anakuchekea lakini nyuma ya pazia anafanya nini? Aha. Sasa hao wanaofanya wanayofanya nyuma ya mgongo wako, anayetakiwa kushughulika nao ni huyu hapa. Na ndio maana huyu naye ana chapeo ya wokovu, ana dirii ya haki, ana upanga wake, ana ngao yake kupambana na hawa ambao they can try to attack the husband from the back. Lakini lazima wawe in agreement. Lazima wawe ni watu waliokubaliana. Lazima wawe ni watu ambao vita yake ni vita ya huyu, na huyu naye analinda mgongo wa huyu. Kwa hiyo wale wanaokuja wakijaribu kupiga mgongo wa huyu, huyu anashughulika nao. Kwa hiyo huyu anapambana na hao wanaokuja kwa huyu, na huyu anapambana na hao wanaokuja kwa huyu. Makubaliano. Sasa shetani akitaka kuwapiga, anachofanya, anafanya hivi. Kwa hiyo huyu anabaki open, hana ulinzi. Kwa hiyo wakimshindwa huku mbele, kwa sababu huku mbele kuna silaha, wanakuja huku, watamuumiza mgongo, watamuumiza. Na huyu naye anapambana na anavyoviona vinavyokuja huku, lakini huku hana ulinzi. Kwa hiyo wakimshindwa huku, watakuja huku. Tupige makofi.
Sasa ndio unaona unaweza ukakaa. Unaona mhubiri anasema mkiwa wawili na mkakubaliana. Anasema mtu akiwa peke yake anaweza kushindwa na adui, lakini wakiwa wawili watamkabili. Aha. Watamkabili na watamshinda. Kwa nini? Kwa sababu akija kwa mbele anapigwa, akija kwa nyuma anapigwa, kwa sababu kuna mtu yuko huko nyuma. Lakini akitaka kuwavuruga, anachofanya anawaachanisha, anawatawanya, anaharibu umoja wenu, anaharibu makubaliano yenu, anaharibu eneo la agreement. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu mwenyewe anaheshimu makubaliano na umoja, kiasi kwamba kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, Mathayo sura ya 18 mstari wa 20 anasema, kwa maana popote pale wanapokusanyika wangapi? Wawili au watatu, kwa jina langu nipo katikati yao. Mungu anakaa mahali penye agreement. Mungu anakaa mahali penye mapatano. Mungu anakaa mahali penye makubaliano. Anasema palipo wawili au watatu. Wawili wanaweza kuwa mke na mume. One of the reason kwa nini wewe na mke wako mko pamoja ni ili pia muweze kuwa prayer partners. Prayer partners. Anasema palipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu nipo katikati yao. Ukisoma Mathayo 18:19, Mathayo 18:19. Biblia inasema tena nawaambieni, wawili miongoni mwenu wanapokubaliana hapa duniani, wawili wakikubaliana, wawili wakikubaliana kuhusu jambo lolote na kuomba, Baba yangu wa mbinguni atawafanyia. Kwa hiyo God is after agreement. The devil is about disagreement. Mungu anataka mkubaliane. Mungu anataka mshirikiane. Mungu anataka mshikamane. Na mahali popote watu wawili wanapokubaliana, hata Mungu anaheshimu hicho kitu na atawatendea kile wanachomuomba. Mungu anaheshimu makubaliano kiasi kwamba anaonyesha kwenye neno lake nguvu ya mmoja ni ndogo kuliko nguvu ya wawili. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 32:30, Kumbukumbu la Torati 32:30, Biblia inasema mmoja anafukuza maelfu, lakini wawili wanafukuza makumi elfu. Nilitegemea kama Biblia inasema mmoja anakimbiza maelfu, si mmoja anakimbiza maelfu. Kwa kama huyu mmoja maelfu na huyu mwingine maelfu, manake ni 2000. Lakini anasema hapana, wakiwa wawili sio 2000, ni 10,000. Manake result ya kile wanachokifanya hakiwi added, kinakuwa multiplied. Manake kuna nguvu ya multiplication inayotokea kunapokuwa na agreement. Kunapokuwa na agreement, mna uwezo wa kufanya makubwa zaidi kuliko ukifanya peke yako. The power of agreement. Biblia inasema mmoja anakimbiza maelfu, lakini wawili ni makumi elfu. Sio hata 2000, ni makumi elfu. Manake kuna 9,000 zimeongezeka hapo. Kwa sababu tu mmekubaliana na mmeweka nguvu zenu pamoja. Ndoa ni nini? What is marriage? Simple definition. What is marriage? Marriage is a covenant. Ndoa ni agano linalowekwa kati ya watu wawili walioamua kupendana katika nyakati zote, hata nyakati mbaya na nyakati ngumu. Kwenye Kiingereza simply tunaweza tukasema marriage is a covenant commitment to love an imperfect person for the rest of your life. Marriage is a covenant commitment or is a covenant agreement to love an imperfect person for the rest of your life. Ndoa ni makubaliano ya kiagano ya kumpenda mtu ambaye hajakamilika maisha yako yote. Unampenda na madhaifu yake na ubaya wake, unampenda huyo, unaishi naye huyo for the rest of your life. Hiyo ndio ndoa. Ndoa yoyote mzuri unayoiona leo ni mfano wa keki yenye muonekano mzuri unayoiona dukani na kuitamani. Ndoa yoyote nzuri unayoiona leo Ni mfano wa keki nzuri yenye muonekano mzuri unaoiona dukani. Ukiwakuta wanandoa kama hawa walioishi miaka 13 kwenye ndoa, umeona wanatembea, wanatoka kwenye viti, wanashikana mikono. Wamefika hapa, kakangu Sokoine anamsogezea mke wake kiti, anambebea na pochi, anamshika, anahakikisha mama amekaa vizuri. Inavutia, sio? Ehe. Na wamekaa kwenye hii ndoa kwa muda wa miaka mingapi jamani? Miaka 13. Kwa hiyo ukiwaona wanapendeza, ukiwaona wanahamasisha kuingia kwenye ndoa, ukiwaona wanavutia, lakini wangeanza kuoffload, wakuambie content za hiyo miaka 13, utataka kuingia kwenye ndoa. Wangeanza kuoffload, wakuambie mambo yaliyotokea kwenye maisha yao ndani ya hiyo miaka 13, utagundua hii ndoa nzuri ya miaka 13 kama inavyoonekana hapa, hii ni keki ambayo kwa muonekano wa nje ni nzuri sana, kama ile keki yangu pale. Bwana asifiwe sana. Hii ni keki, sio? Ni nzuri jamani, si ndio? Inavutia, si ndio? Ehe, nani aje aonje? Waangalie praise and worship team jamani. Haya, panda hapa juu. Utaonja na utafanya kazi. Hamna kitu cha bure. Haya. Hapana. Rudi. Crispin na mke wako kama. Tuwapigie makofi wanandoa hawa wanapokuja. Ehe. Wana mereme. Crispin, shika mkono, shika huyo mama mkono. Ehe. Wana mereme.
Wanamelemeta,
Wana mereme. Ehe.
wanamelemeta.
Crispin simama hapa, mama simama hapa. Ehe. Haya, shika hiyo keki. Fungua taratibu kabisa. Kumbuka nimekuambia ile ndoa nzuri tunayoiona pale inafananishwa na keki nzuri ambayo ni tamu kama hii. Hebu kata kipande mlishe huyu baba. Usinune hivyo sasa na wewe. Ehe, hebu kata kakipande kazuri safi. Kumbushia. Safi. Crispin na wewe kakipande. Kakipande Crispin, kumbushia ile siku wakati unamlisha keki pale. Ehe. Hivi ilikuwa kavu kavu hivi ama mliweka na mdomoni? Haya, twende hivyo hivyo. Ehe, ehe. Safi, safi kabisa. Sasa ndoa nzuri kama ile pale inafanana na keki, lakini wakikwambia kilichotokea ndani ya hii miaka 13 mpaka wafike hapa walipo, kila kitu kilichotokea ndani ya hii miaka 13 ndio ingredients au ndio viungo vilivyotumika kutengeneza hii keki. Hii keki tunayoiona hapa, viungo vilivyotumika kuitengeneza, kuna Blue Band, nisaidie, kuna yai, nyanyua waonyeshe. Ehe, sawa. Kuna sukari, waonyeshe, safi. Kuna maji, safi. Kuna vanilla, Crispin atajua vanilla leo, twende. Ehe, kuna baking soda, safi. Kuna unga. Ehe, lakini sio tu kuna unga, kuna moto. Kuna moto. Sasa ile keki nzuri tunayoiona pale imepitia vitu vingi. Kulikuwa na nyakati za machozi, kulikuwa na nyakati za maumivu, lakini kulikuwa na nyakati za furaha, kulikuwa na nyakati za kushinda, kulikuwa na nyakati za kushindwa. Hayo mambo yote yaliyotokea ndio hivi viungo hapa ambavyo vilitengeneza ile keki tunayoiona pale, ambayo ni tamu, ukiionja ni tamu. Tukiiona hivyo wakiwa wanaingia kanisani wanapendeza, ni tamu. Lakini vitu vilivyotumika kuitengeneza vingine, nikikupa kimoja ule huwezi kula. Nikikupa ile yai nilibichi, nikikwambia ule utakula. Lakini kiungo kimetumika kutengeneza hii keki tamu unayoiona hapa, Nikikupa hii vanila nikakwambia kunywa, utakunywa? Ni mbaya, ikiwa peke yake ni mbaya. Lakini tukimimina humu tukaichanganya. Haya, Mama Crispin, weka keki pale. Haya, chukua unga, mimina. Hiki ndio kinachotokeaga kwenye ndoa. Ndoa yoyote nzuri unayoiona ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali. Kidogo kidogo. Viungo vingine nikikupa huwezi kuvila. Mambo mengine yaliyotokea kwenye ile ndoa pale yakikutokea wewe huwezi kukubali, wewe utakimbia asubuhi. Ehe, chukua hii, changanya. Tunatengeneza nini? Keki. Hii keki tamu hii ni mchanganyiko wa vitu. Ile ndoa nzuri pale ni mchanganyiko wa furaha, maumivu, machozi, kushinda, kushindwa, kugombana, kusukumana, siku nyingine mnalala sebleni. Vyote vimechanganyika kutengeneza ile keki pale. Haya, baking soda weka. Hii nikikupa utafune kama ilivyo utakula. Ni kama vile ambavyo wale pale. Inawezekana kuna siku mmoja alilala sebleni mwingine chumbani. It is a bad something, eh? Ni kitu ambacho hakikubaliki, hakifurahishi. Ndio Blue Band. Haya, sukari weka. Hii inaweza kulika, sio? Hii nikikupa unaweza ukalamba. Hii ni mfano wa yale mambo mazuri yanayotokea kwenye ndoa ya kufurahisha. Kwenye ndoa kuna sukari. Sukari ipo. Kuna nyakati za sukari. Bwana asifiwe. Kuna nyakati yani mpaka unasema Mungu wangu nilikuwa wapi miaka yote? Kwa nini baba hakuja mapema? Hizo ni nyakati za nini? Safi. Weka sukari mama. Alafu kuna nyakati za mayai mabichi. Mtu akila yai bichi anakula kuna si ndio? Kwenye ndoa kuna nyakati za kula mayai mabichi. Mambo yanayokwaza, mambo yanayoumiza, jicho linageuka linakuwa lekundu, unalia usiku kucha. Hizo ni nyakati za kula mayai mabichi. Lakini lazima ule mayai, lazima uweke mayai kwenye keki ili keki itokee. Bila mayai hakuna keki. Pasua, weka. Haya. Na ka Blue Band umeweka. Haya. Njoo mama, simama hapa katikati. Njoo usimame na mimi. Kwa hiyo ndoa yoyote nzuri ni mkorogano. Sukari, mayai mabichi, mavanila, mablue band, vyote vinakorogwa. Vyote vinakorogwa. Vyote vinakorogwa. Na vikisha korogwa vinawekwa kwenye moto. Kwenye ndoa utaungua. Kuna moto. Kuna moto. Kuna wakati utasema hivi, ni nani aliniambia nije huku? Kuna wakati utamwangalia soko hilo unasema hiki ni kitu gani? Kwa nini niliolewa na huyu mtu mrefu namna hii ana kipara? Nani aliniambia nije huku? Moto. Lakini hivi vyote kaweke kwenye microwave. Fungua microwave, weka. Microwave. Hatujaweka maji. Kumbe mnakumbuka. Haya, weka na maji. Si unaona sasa ili keki iwe keki. Si unaona ilivyo tamu, ilivyo nzuri. Kuna viungo vingi. Na viungo vingine tulivyoweka humu, they are not pleasant. Sio vitamu mdomoni. Nikikupa baking soda unaweza kula wewe? Huwezi kula. Ni mbaya. Ni chungu. Hailiki. Nikikupa Blue Band nikamwambia tafuna hivyo hivyo bila mkate, utaweza? Hapana. Nikikupa yai, kuna wengine wanakulaga mayai mabichi, mimi siwezi. Hailiki. Kuna wengine wanawekaga na chumvi kwenye keki. Kuna wengine wanakuangua maganda ya limao. Haya, weka. Kuna wengine wanakaangua maganda ya limao, wanaweka humo. Hey, mwambie jirani yako moto. Mwambie moto. Mwambie moto. Alafu muulize jirani yako, unataka kula keki dada au kaka? Unataka kula keki? Mwambie jiandae kwa mayai mabichi.
Jiandae kwa vanilla, jiandae kwa baking soda, alafu jiandae kwa moto. Moto. Hivyo vyote ndio vitu vinavyotengeneza keki tamu kabisa tunayoiona. Ndoa nzuri ni kama keki tamu. Hii miaka 13 wakiamua kuoffload, wakuambie kilichotokea ndani ya hii miaka 13, utagundua hawakuwa wanacheka kila siku. Utagundua hawakuwa wanafurahiana kila siku. Utagundua sio kila siku Sokoine alisikia kumpenda huyu dada na weupe wake. Kuna siku alikuwa anamwangalia anamuona mweusi. Utagundua sio kila siku huyu dada alikuwa anaona hizi six pack. Kuna siku alikuwa anaona dubwasha tu. Utagundua sio kila siku huyu dada alikuwa anacheka namna hii. Kuna siku alilia. Sasa hayo matukio yote ndiyo mayai, ndiyo unga, ndiyo maji, ndiyo baking soda, ndiyo Blue Band. Na sasa yanapochukuliwa yote, yanapotengenezwa pamoja, yakawekwa pamoja, yakaingizwa kwenye lile jiko pale, ndio tunapata ile keki. Ndio tunawapata hawa leo, unawaona hivi. Listen. Ndoa nzuri haijengwi na feelings. Feelings huwa zinakuja na kuondoka. Nikikwambia kwamba mimi nimesikia kumpenda Apostle miaka yangu yote 10, hapana, ni uongo. Kuna wakati nimewahi kuondoka. Kuna wakati nimewahi kusema sikutaki. Kuna wakati nimewahi kusema hii ndoa basi, especially wakati wa kula mayai na wakati wa kula baking soda, wakati wa kuingia kwenye moto. Kuna wakati nimewahi kulia. Kuna wakati Apostle amewahi kukasirika. Kuna wakati nimewahi kumkwaza. Hayo yote vilikuwa ni viungo. Viungo ambavyo vimetengeneza keki mnayoiona leo. Watu hawakai kwenye ndoa kwa sababu they feel like staying in the marriage. Watu wanakaa kwenye ndoa kwa sababu wameamua na wamekubaliana kukaa kwenye ndoa. Nikiishia hapo leo, si uko tayari kwenda nyumbani? Mwambie jirani yako makubaliano. Hivi vitu vyote unaona tumevichanganya, maanake hiyo ni nguvu ya makubaliano. Maanake lazima vikubaliane kuchanganyana. Lazima vikubaliane kukaa pamoja kwenye bakuli moja, vichanganywe, vikorogwe, ndio viwekwe kwenye moto vitoe keki. Kama hakuna makubaliano, watu wa Mungu, hakuna ndoa. Na ndoa haiwezi kadumu kwa juhudi za mtu mmoja. Lazima wote wawili mkubaliane kwamba mimi nakupenda na wewe mimi nakupenda. Umenikosea lakini I still love you and I still want you. Umenikosea but I still love you, I want you. Turekebishe wapi? Tuendelee mbele. Ndoa nzuri ni kama keki tamu. Keki ni tamu, lakini viungo vilivyotumika kuitengeneza hiyo keki kuna vingine haviliki. Huwezi kula baking soda, huwezi kula Blue Band, huwezi kula mayai mabichi. Lakini ili keki iwe keki, lazima kuna vitu vibaya vichanganyike na vile vizuri, ndio tutengeneze miaka 7 ya ndoa, tutengeneze miaka 13 ya ndoa. Mungu awabariki. Naweza mkarudi kwenye kiti. Haya, tumemaliza ibada, tusimame. Amen. Mungu awatie nguvu na Mungu aendelee kuwashindia, ndoa yenu idumu katika jina la Yesu. Mnaweza kurudi kwenye kiti. Mwambie jirani yako, ndoa yoyote nzuri ni kama keki nzuri inayovutia. Ikiwa dukani ni keki nzuri sana, lakini viungo vilivyotumika kuitengeneza hiyo keki wakati mwingine haviliki, wakati mwingine havivutii, lakini inabidi vichanganyike vyote ili tuweze kupata kitu kitamu. Mungu akupe neema. Wakati wa kula mayai uvumilie. Wakati wa kula baking soda uvumilie. Wakati wa Blue Band uvumilie. Wakati wa moto uvumilie.
Kwa sababu mkiweza kuvuka hapo, kitu kizuri kinatengenezeka. Umebarikiwa na neno la leo. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu akupe neema. Unahitaji tu kukubaliana na mwenzio, unahitaji tu uvumilivu. Mwambie Mungu akupe neema. Mwambie Mungu akupe neema. Kabla hujaingia kwenye ndoa, mwambie Mungu nisaidie, nitakapoingia kwenye ndoa nipe neema. Nyakati za moto niwezeshe kuvumilia. Nyakati za kula mayai mabichi niwezeshe kuvumilia. Nyakati za kuchanganywa na baking soda na mablue band niwezeshe kuvumilia. Niwezeshe, niwezeshe Mungu, niwezeshe. Niwezeshe, niwezeshe. Ndoa inatengenezwa na mambo mazuri na mambo mabaya, yote yanatengeneza ndoa yakichanganywa pamoja. Yanatengeneza ndoa nzuri. Omba, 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 omba. Kile ambacho umejifunza na kile ambacho umekipokea leo, mwambie Mungu akusaidie. Kama umeingia kwenye ndoa tayari, mwambie Mungu tupe makubaliano, tupe agreement, tuwezeshe kukubaliana. Shetani asitutawanye, shetani asituvuruge katika jina la Yesu.
Ukipiga magoti mbele za Mungu, unapokea nguvu ya kusimama mbele ya yeyote na chochote kile. Kila siku, anza siku yako na Mungu kwa kushiriki maombi ya nguvu kupitia madhabahu ya moto na Mtume Nick Shaboka Jr. na Pastor Rose Shaboka kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi. Ni kwenye mitandao ya kijamii Instagram at Apostle Nick Shaboka na Pastor Rose Shaboka, Facebook Pastor Nick Shaboka Jr na Pastor Rose Shaboka, na YouTube Madhabahu ya Moto TV. Kumbuka, Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa ni jibu la maombi. Usipitwe na miujiza, anza kuomba leo. Madhabahu ya Moto, kwa Mungu anayejibu kwa moto.